Ni macheo jua likichomoza tunapoanza safari yetu kuelekea Naivasha, moja kati ya miji iliyoko katika bonde maarufu la Ufa. Azimio letu ni kufika katika ziwa la Naivasha, ziwa lenye urefu wa mita 2000 juu ya usawa wa bahari. Inatuchukua saa 2 kutoka jiji la Nairobi kufika Naivasha kupitia barabara maarufu kwa kona zake za upinde eneo la Mai Mahiu. Na hapa tunapata taswira kamili ya bonde la Ufa, ikiwemo volkeno hii ya kale ya maarufu Mlima Longonot inayosifika kwa miinuko yake ya matuta inayofanana na pembe. Ni saa 3 asubuhi tunapotua ufuoni mwa ziwa la Naivasha na kwa umbali linavutia. Matarajio yetu hapa ni ya kukumbana na taswira ya ufuo, pengine watu wakijistaarabisha kwa raha zao, wauzaji samaki wakiwa katika shughuli zao na hata wenyeji katika pilka pilka zao, lakini matarajio yetu yanaanza kufifia tunapojongea. Kinyume na matarajio yetu, tunakumbana na taswira ya kusikitisha. Mafuriko hapa yamesomba nyumba pamoja na maeneo ya biashara pasi kusaza alinacho na asonacho. Yaliyokuwa makazi ya wenyeji sasa yametwaliwa na wanyama wa majini. Tunashindwa kung'amua hili ni ziwa kijijini au ni kijiji ziwani. Hiki ni kijiji cha Kihoto, moja kati ya vijiji maarufu ufuoni mwa ziwa Naivasha, kilichoko viungani mwa mji wa Naivasha. Ni kijiji ambacho ni nyumbani kwa maelfu ya wenyeji, wengi ambao ni wakulima katika mashamba ya maua katika eneo hili la Naivasha. Lakini eneo hili ambalo kwa miaka na mikaka limekuwa chemichemi ya utulivu na faraja kwa wakazi limegeuka kuwa mahame kufuatia mamia ya nyumba kusombwa na maji ya ziwa la Naivasha hadi kukosa pa kupitia. Na amini usiamini, nipo katikati ya barabara inayoelekea katika makazi ya mamia ya wenyeji hapa katika eneo la Kihoto. Unaweza kudhani ninakutania kutokana na mandhari ya ziwa ambayo yananizingira, lakini hali ndivyo sivyo. Hili ni eneo ambalo limefurika kutokana na ongezeko la maji katika ziwa Naivasha, ziwa ambalo liko kilomita chache nyuma yangu. Na huku kiwango cha maji katika ziwa la Naivasha kikionekana kupanda kila kuchapo, wenyeji mbalimbali wanaoishi katika sehemu za juu za kijiji hiki wameanza kuingiwa na hofu. Wao sasa hawana budi kuondoka endapo hali itaendelea kuwa mbovu. Hofu nyingine pia ni ile ya kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na maji chafu kama kipindupindu, kwani kujikinga kutokana na madhara ya maji chafu hapa ni moja tu kati ya matatizo yanayowakumba wakazi. Lakini wenyeji hawa walio katika hatari ya kufurushwa na mafuriko, tukio hili halijawahi kushuhudiwa kamwe tangu vizazi hadi vizazi vilipoanza kuishi hapa. Miaka nenda miaka rudi, haya ni maajabu.
Hiyo miaka nimekaa, kuna sijaiona kitu kama hii kimetokea, kwa sababu hapa Naivasha kumekuwa mvua ikinyesha na mvua inanyesha mingi. El Nino linyesha haikujaa. El Nino ikinyesha unakuta kumejaa maji, ikifika dakika kama 10 imeisha yote. Sasa hii kitu kimetokea juzi, hatuwezi sema ni mvua imelete, hatuwezi sema si mvua, tunasema ni kitu kilitokea ambaye hakieleweki.
Kinachowatia dukuduku zaidi ni kukumbwa na mafuriko wakati wa msimu wa kiangazi. Ni sayansi gani hii?
Wakati tulijenga hatujapata taabu yeyote ya maji, lakini ninashindwa ni nini inatendeka katika ulimwengu, kwa sababu jana nilisikia huko Baringo ziwa linapanda, tukasikia Lake Nakuru imepanda, tukasikia Elementaita imepanda, hata na Lake Nakuru imepanda. Kwa hivyo kuna kitu inatendeka katika ulimwengu ambacho hatukijui ni kitu gani. Na sasa tungeomba kama ni serikali itafutie watu mahali pa kukaa wenye ploti, ili wa kwamba hao watulie katika mioyo yao.
Mimi si kuja wala nini, mimi ni kuzaliwa. Mimi venye najua Lake Naivasha, mimi naijua ikiwa kwa umbali sana kutokana na penye iko. Naona sasa ni kilomita 2 hii maji kuwadia kuwa hapa.
Na huku baadhi ya wenyeji wakikwamilia imani japo hafifu kuwa mafuriko haya yatapungua katika siku za usoni, baadhi tayari wameshakata kamba. Tunakutana na Mama Perpetua Wanjiku Gitonga mwenye umri wa miaka 57 akijizoesha mandhari mapya mjini Naivasha ambapo anaishi na mamaye mkongwe mwenye umri wa miaka 92. Wanjiku ni miongoni mwa mamia ya wakazi ambao walilazimika kuondoka Kihoto baada ya mafuriko kusomba nyumba zao. Anatueleza kwamba Kihoto pamekuwa nyumbani kwa mwongo mmoja, utulivu uliokuwepo awali ukimfanya hata kuwekeza katika kununua vipande mbalimbali vya ardhi katika eneo hili. Ila sasa anahofia kuwa sehemu iliyokuwa yake si yake tena, ni sehemu ya ziwa sasa. Anatusimulia jinsi asubuhi moja miezi miwili iliyopita yeye na mamaye walilazimika kufunganya virago kadri ya uwezo wao na kuhepa kutumia dau baada ya juhudi zao za kujiepusha na mafuriko haya kugonga mwamba. Kulingana na Wanjiku, tukio alilopitia ni jambo ambalo hangetaka hata limfanyikie adui yake.
Sasa level ya maji nje ikawa kubwa, mpaka ukiingia na gumboot tunaona kama maji itaingia kwa gumboot. Tukaona sasa choo imejaa, nje kuna maji, hatuwezi tukawa samaki wala hippopotamus. Kwa hivyo tukaona hata tukipenda kukaa hapa kwetu tutajisaidia wapi? Ukitoka nje, kwa sababu kutoka nje ni kama hapa na pale kuko na zile shops, nyumba iko hapa. Hapa ni lazima upite kwa hapa hali ambapo hakujajengwa.
Katika ufuo wa Karagita, hali tete ya mafuriko inasikitisha zaidi. Ufuo huu ambao umekuwa chemichemi ya fahari kwa wenyeji kwa miaka sasa umezingirwa na maji. Majumba si haba yamesombwa, wafanyabiashara wakikadiria hasara. Na hata baada ya sekta hii ya utalii kupata pigo kufuatia kuzuka kwa janga la korona mwezi Machi, ni dhahiri shahiri mafuriko haya ni msumari wa mwisho katika jeneza la utalii hapa.
Juu hatukuwa already ready kutoa hizi vitu zetu, tulikuwa tumejenga maduka, tumejenga mahoteli kubwa kubwa, maempesa zetu zikaenda na maji.
Uwezekano wa wenyeji kushambuliwa na wanyama wa majini ikiwemo mamba na viboko wanaorandaranda ufuoni kutafuta chakula umepanda maradufu, kwani fuo za hapo awali hazipo tena. Maisha ni kufa kupona hapa.
Wale wanyama tuseme kama hippos wanatoka kukula pale. Tuko na wanyama kama waterbucks ambao wanakaa kando ya ziwa. Saa hii hawana kwa kuenda, wameingia kwa mashamba. Hata juzi nilishuhudia na hapa shamba fulani ambayo sitaitaja, shamba fulani au masojas wakipiga wale wanyama, na hao wanyama wanapigwa, hawezi rudi kwa maji.
Say the lake level was at along this railway line.
Ili kutegua kitendawili cha mafuriko haya yanayotukia haswa wakati kiangazi kimeshamiri, tunamtafuta mwanamazingira Enoch Kiminta. Enoch ambaye pia ni mwenyekiti wa muungano wa watumia maji katika ziwa la Naivasha, anatueleza kuwa ni katika reli hii ambapo palikuwa na ufuo wa ziwa la Naivasha mnamo mwaka 1918.
The highest level this lake has ever reached is 1895 meters above sea level, which basically almost where we are at the moment. And because of human activities in terms of encroachment into the resource, in terms of the upper catchment degradation, that level has periodically gone down.
Enoch anatueleza huenda ziwa la Naivasha linarudi katika hali yake ya zamani, ila kinachoshurutisha tukio hili kimekuwa usiku wa kiza kwa wanamazingira mjini Naivasha.
I understand that back in time we did not have estates, we did not have residences down there, but people have occupied them over time. Could this be a warning sign for them that this is not their property, this is not their land, this is the lake's land?
Yeah, basically, and I quote the former professor, the late Professor Wangari Maathai, when she said that how you treat nature is how it will treat you when it comes back. And for our case here, we have sort of really encroached into Lake Naivasha riparian. Of course, with the knowledge of relevant government agencies, and With that, people building houses, building hotels around the lake, the lake now is reclaiming its territory.
Kulingana na Enoch, huenda ikachukua mwaka mzima kutatua kizungumkuti hiki cha mafuriko ambacho aidha kimekumba maziwa mengine katika bonde la Ufa. Haya yanajiri huku wenyeji wakiendelea kuhofia usalama na maisha yao. Na licha ya ngoja ngoja ya kupatikana kwa suluhu ikionekana kuumiza sio tu matumbo bali nyoyo za wakazi, wamesisitiza kutanguliza imani mbele. Ishara hii ya mafuriko ya kiangazi ni mambo yaliyo na uwezo wa Maulana, mambo binadamu hana uwezo kuyahusu. David Muthoka, TV47.